Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni imani yangu uko salama kabisa. Mimi naitwa Anna Potnes, na kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii na mfuatiliaji mzuri, basi utakuwa unafahamu kuhusiana na ile tamko lilokuwa limetolewa hivi karibuni na Tanroads kuhusiana na kufungwa kwa barabara hii, makutano ya barabara za Nyerere na Shaurimoyo, ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Sisi kama Mwananchi Digital tukaona si mbaya, tukafunga safari mpaka hapa barabara ilipofungwa ili kuona basi watumiaji wa barabara hii wanazungumzia vipi tamko hilo, ikiwemo bodaboda, watembea kwa miguu, wafanyabiashara, watu wa magari, ili kuona ni kwa namna gani basi wamelipokea na kama wana chochote cha kuongea au changamoto gani ambazo zinawakumba baada ya barabara kufungwa. Nikukumbushe tu kwamba barabara hii ilifungwa Mei 28 na inatarajiwa kufunguliwa Septemba 30 mwaka 2023. Fuatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kusikia kero na changamoto ambazo watumiaji wa barabara hii wanakumbana nazo na wanaomba nini, basi ombi lao ni lipi kwa serikali ili mambo yaweze kwenda sawa sana. Naitwa Anna Potnes, endelea kutufuatilia.
Majina naitwa Rabia Mustafa. Kero kubwa ya hapa sasa hivi kwa sisi wafanya biashara ni kwamba ujenzi umechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tunasababisha watu tunakuwa katika mazingira ambayo ni magumu kupita maelezo. Tulishazoea ile mchaka mchaka wa watu nenda rudi nenda rudi mara kwa mara, lakini tangia ujenzi ulivyoanza, aisee, tupo katika biashara ngumu sana. Tupo katika hali ambayo sio nzuri kimaisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kutakuwa na uwezekano hii hali muda ushuke kidogo ili tuweze kujikimu kimaisha. Tofauti na hapo ni hayo tu.
Kama hivi ujenzi unafanyika, sio kwamba nitarajia nyie wafanyabiashara wa vyakula vimepata fursa, wateja wanakuwa wameongezeka ama nini, haipo hivyo.
Da, aisee, hiyo haipo hivyo kwa sababu hawa watu yani wajenzi wanakuja na watu wao. Yaani wanakuja na wafanyabiashara wao wa chakula. Kwa hiyo sisi ambao tulitegemea kwamba fursa hii ndio tutaipata kwa hali ya juu, mwisho wa siku sasa tunaanza kuwapigia vigelegele wenzetu wanaokuja kutoka huko walikotoka.
Mimi naitwa Emmanuel Tobias, mkazi wa Keko hapa. Kufungwa kwa hii barabara kwa kweli kidogo kumeleta kero, na hasa kwa muda huu kidogo kuna kero sio kubwa sana, ila inapofikia muda wa watu wanarudi makazini, vyombo vya usafiri, watembea kwa miguu, kero ndio inakuwa kubwa sana. Sababu wote unaona kama huku tuliko kwenye njia huku ya watembea kwa miguu, huku kero bajaji, pikipiki zote zinapita huku yani. Kiasi ambacho hata mtu unanusurika ni kugongwa yani. Yaani unatembea huku kwa tahadhari yani. Yaani inakuwa gari ziko nyingi mno kiasi ambacho hata huku barabara haitoshi yani. Yaani mpaka utapofikia mwezi wa 9 kwa kweli da, naomba hata wenyewe watu wa ujenzi hawa wajitahidi, yani uwe ule mwendo wa kutengeneza uwe kidogo kasi iongezeke yani. Ila kila cha hivi hivi yani hizi kugongwa gongwa kwa miguu, watembea kwa miguu ndio mara nyingi zinakuwa mno. Kuna ugongwa kwa miguu kwa utembea kwa miguu. Tunagongwa sana hasa pikipiki zaidi. Kwa sababu wao wanataka abiria umo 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 umo, wanataka tupite umo umo kila kitu yani. Kwa kweli kero itakuwepo kweli kubwa mamangu.
Kwa jina naitwa Musa Juma, ni mkazi wa hapa Keko Maliasili. Changamoto ni nyingi na changamoto ambazo zimejitokeza sasa hivi ni kama hivi tunavyoona, tumeblokiwa na hapa tukaambiwa tuame tusogee mbele. Sasa tujajua ni mbele sehemu gani. Kama unavyoona hivi, tukitoka hapa tukisema tukakae kijiwe cha mtu pale, tunaambiwa pale tumpate nanio kiongozi wa pale, na katika yani ukishatoka kijiwe chako kwenda kuhamia kijiwe cha mtu kuna changamoto vile vile, kwamba mazoea ya pale na mazoea ambapo ulipokuwepo wewe tofauti na pale ambapo unaenda kuhamia. Kwanza kutoka hapa nilipo mimi mpaka kuna kijiwe cha mwenzangu inahitajika usajili, na ni usajili sio kwamba unaambiwa tukaa hapa, unabidi uwe na vitambulisho mbalimbali, mara ujue unaambiwa uwe na 300,000 uwe na nini ndio usajiliwe pale na uwe mkazi wa pale, na kutakuwa na changamoto nyingi sana mpaka uje kuzoeleka pale katika kijiwe cha wale wenzetu. Na kama hivyo tulivyoambiwa hapa tuame, bado hatujajiandaa na sekeseke ndo kama hivi limeshaanza. Tunapopita barabarani bado tunakumbana na vikwazo vingi.
Kwa jina naitwa Leila Almasi, ni mfanya biashara wa hapa. Kutokana na ujenzi wa barabara unaendelea, changamoto tunapata kwa sababu muda mwingine barabara inafungwa, watu wanapita kule, ina maana hapata movement ya watu inafanya nini? Inapungua, hata biashara inakuwa haiendi.
Ulikuwa una ushauri gani kwa serikali?
Ni kwa shauri labda wakandarasi wao watekeleze, sina maana ni maendeleo ya nchi, watekeleze ujenzi unaoendelea, ukiisha basi biashara zetu zitaendelea.